Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Amma ba'du, fa ya ikhwata al-a'izza wa ya hurras al-aqida, usikum kama usi nafsi bitaqwa Allah. Yaqulu al-qa'il: wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Utangulize kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuwezesha na kutuwafikisha kwa mara nyingine tena kuwemo katika waja wake ambao wamesimama katika kutekeleza maagizo na amri yake Subhanahu wa Ta'ala. Amri yake ni pale aliposema, idha nudhiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikri llahi wadharu al-bay'. Lakini haikutosha tu kuwa ni amri, bali ilihitaji taufiki yake Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ili nasi pia kuwa ni miongoni mwa wale wachache waliofanikiwa kutekeleza amri hii ya Allah. Hivyo tuna wajibu sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuambatisha na hilo ni swala za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ni fakhari yetu na ndiye kiongozi wa umma huu, ambaye hakuna mashaka yoyote juu ya ubora wake na umuhimu wake katika ulimwengu. Lakini moja ya fakhari zetu kwake Mtume Muhammad zinazopelekea umuhimu na wajibu wa kulifanya hili la kumtakia rehma kila wakati ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia ndani ya Qur'an, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, kwamba Mola wako atakupa mpaka utakaposema wewe umeridhika. Maneno haya ukiambatisha na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ile siku aliyowaambia masahaba kwamba umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule ambaye amekataa. Na masahaba walipotaka kumjua ni nani ambaye ana akili timamu anaweza kukataa kuingia katika pepo ya Allah, Mtume akawajibu akawaambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yule atakayenifuata na kunitii huyo ameingia peponi, na yule atakayekwenda kinyume, kwa maana ya kuniasi na kwenda kinyume na maagizo niliyopewa na Allah niwaleteeni, huyo ndio aliyekataa kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya na mengineyo mengi yanatupa ushujaa na yanatupa nguvu zaidi kuhakikisha kila sekunde tunayoipata tuendelee kuitumia katika kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah. Maisha tuliyokuwa nayo ni mafupi mno, lakini bahati tuliyokuwa nayo, umma huu unazo nyakati ambazo umewekewa ndani yake, lau tutazichunga na kuzitumia vyema vile itakiwavyo, Ufupi wa umri wetu hautofanana na wingi wa malipo yaliyokuwemo ndani yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika hao. Tupo katika Ijumaa ya mwisho ya mwaka 2025, lakini bahati kubwa tuliyokuwa nayo ni kuwa pia ndiyo Ijumaa ya mwanzo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilu al-mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa ila akhir al-aya. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba katika miezi 12 inayokamilisha mwaka ama mzunguko wa mwaka kwa mujibu wa kalenda ya Hijiria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa khiari yake na kwa upendeleo wake juu ya umma huu wa Mtume Muhammad ameichagua miezi minne kuwa ni miezi mitukufu bora zaidi mbele yake Subhanahu wa Ta'ala. Miezi hiyo minne mmojawapo ni huu mwezi wa Rajab. Maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiisoma aya hii utakutana nayo namna gani anakutaka uwe ndani ya miezi hiyo minne ambayo itakupa athari ya kuendelea kuwa hivyo katika miezi minane iliyosalia. Lakini kwa kuwa tuko mwisho wa mwaka, tunaelekea mwanzo wa mwaka mwingine, moja ya vitu ambavyo vinaonesha utimamu wa mwanadamu katika dunia yetu na katika maisha yetu ya kila siku ni kuwa mwanadamu ana mtazamo wa maisha yake ya baadaye, na akauzingatia mtazamo ule aliokuwa nao katika hayo maisha ya baadaye kwa kuandaa mpango mahsusi uliokuwa bora katika kufanya investment, yani kuwekeza kwa ajili ya hizo nyakati zake za baadaye. Ukikutana na mtu yoyote, mtazamo wake upo katika sura hiyo, haijalishi hicho anachokiwekeza kina mahusiano gani ya kijamii, lakini almuhimu tu kiwe ni chenye kuonesha mustakbali uliokuwa bora kwake. Mwanadamu huyo huonekana ni mtu timamu na mwenye kuelewa kwa nini yupo duniani na kwa nini anaishi na kwa nini anavyo vile alivyokuwa navyo. Na huu uwekezaji ndio mapambano ya kila anayetafuta maisha ulimwenguni. Ukimwona mtu anaamka alfajiri na mapema kwa ajili ya kutafuta riziki, mipango yake sio tu kutafuta riziki ya kula leo na watoto wake ikawa imetoshea, bali mipango yake ni kuitafuta riziki ambayo itakayomwezesha leo, lakini pia itakayomwezesha maisha yake baada ya leo namna yatakavyokuwa. Ahmadu Shauqi rahmatullahi alayhi, mmoja kati ya mabwana wakubwa waliofanya kazi kubwa sana ya kuyasoma maisha na kutuwekea maneno mbalimbali ya kutusaidia sisi ambao hatuna macho, yatuongoze katika maisha yetu juu ya kuyaelewa maneno ya Allah na kuyaelewa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ana maneno anasema, bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin.
Maneno haya ya Ahmad Shauqi rahmatullahi alayhi anatueleza wapi pa kufanya investment katika maisha yako mwanadamu, kwamba bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum, ni kwa kupitia elimu na uwekezaji wa mali au umiliki wa mali. Viwili hivi ndivyo ambavyo vinavyowafanya watu wajenge ufalme wao katika dunia. Bililmi wal mali yabni nnasu mulkahum. Ukimwona mtu ni mfalme duniani, aidha ana elimu au ana mali, ndio ufalme ulioko duniani. Misrai ya pili akasema, lam yubna mulkun ala jahlin wa iqlalin, hapajapata kujengwa ufalme juu ya ujinga wa mtu na umasikini wa mtu. Kwa maana ya kwamba hawezi mtu akawa ni mfalme kwa sababu yeye ni mjinga sana, na hawezi mtu akawa ni mfalme kwa sababu yeye ni maskini sana. Ukiutaka ufalme ni lazima uwekeze katika elimu na lazima uwekeze katika mali. Mambo haya mawili ndio mambo muhimu yanayojenga ufalme wa mtu fi dunia, katika maisha yake ya duniani. Na ndivyo ambavyo kila mmoja leo anakwenda mbio katika utafutaji. Tunatafuta ili tuwe navyo duniani, tunatafuta ili hata tutakapoondoka vizazi vyetu wawe navyo, na tunasomesha ili hata tutakapoondoka vijana wetu wasibaki kuwa ni wajinga. Lakini yako maneno pia ndani ya hiyo hiyo misamiati inayotuongoza kimaisha yalipata kusemwa, laisa bikhairikum man taraka dunyahu liakhiratihi au taraka akhiratahu lidunyahu, hakuwa mbora wenu yule ambaye taraka dunyahu liakhiratihi, ameacha kuwekeza katika dunia yake kwa ajili ya kuitazama akhira yake tu. Yani hana anachokifanya kwa ajili ya dunia yake, yeye anafanya kwa ajili ya akhira peke yake. Huyo sio mbora wenu. Au taraka akhiratahu lidunyahu, au jicho lake yeye anawekeza duniani tu na wala hashughuliki na akhira yake. Hatta yusiba minhuma jami'an, mpaka awe amepata katika vyote viwili. Lazima ili awe mbora mtu awekeze katika dunia yake na awekeze katika akhira yake. Kwa nini? Fa inna dunya balaghun ila al-akhirah, kwa sababu dunia ndiyo njia inayotupeleka kwenda katika akhira iliyokuwa bora. Maneno yote haya yanatukusanya kwamba kuwekeza kuliko kuwa bora na kuna kuthaminika katika maisha ya mwanadamu kupo katika elimu na mali. Tunamaliza mwaka, Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuumalize kwa salama na amani, lakini pia tunakwenda kuufungua mwaka mwingine bitawfiki llahi subhanahu wa ta'ala. Tumuombe pia Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuipata nafasi hiyo kwa rehema zake na kwa utukufu wake. Chukua sekunde chache hizi, jaribu kutafakari ndugu yangu katika imani, nini umewekeza katika dunia yako kupitia elimu na mali, na kipi umewekeza katika akhira yako kupitia elimu na mali uliyokuwa nayo. Lakini tafakari pia mbio ulizokuwa nazo katika utafutaji, umeseti vipi mipango yako katika vipande vyote viwili hivi, ili dunia yako ikusaidie katika kuijenga akhira ambayo kila mmoja anaipambania iwe ni akhira bora katika maisha yake pale atakaporejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah.
Wa usalli wa usallim ala habibihi sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ikhwata al-a'izza marratan ukhra usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Niwahusieni waja wa Allah kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni sana Allah, ndio thamani ya maisha tunayoyaishi. Tukitaka yatusaidie huko akhera tutakapoelekea, basi ni kuhakikisha mazuri tunayoyafanya iwe ni kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mabaya tunayojiepusha nayo iwe ni kwa ajili pia ya kuzikimbia na kuziepuka hasira za Mwenyezi Mungu na kuzipambania radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika moja maneno aliyotufundisha kupitia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ni pale aliposema, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, jisogeze kwa Mungu wako pale mambo yanapokuwa mazuri, Mungu naye atakuwa karibu nawe pale mambo yatakapokuwa mabaya. Lakini itangulizia hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad pale alipoambia masahaba, inna lirabbikum fi ayami daharikum nafahat fata'arradu laha, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ameweka katika mzunguko wa maisha yenu baadhi ya masiku ambayo ndani ya masiku hayo kuna bonus, kuna faida ya malipo zaidi kwa yale yale ambayo mliyafanya nje ya masiku hayo, lakini mkiyafanya katika masiku hayo mtapata zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akawaambia masahaba, yakifika masiku hayo, fata'arradu laha, basi hakikisheni mnayatumia kweli, mnapambana kuyapatia faida, hakikisheni mnawekeza kweli katika masiku hayo. Nilitangulia kusema katika khutba ya kwanza kwamba tupo katika masiku Ijumaa ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Rajab. Mwezi mtukufu ni miongoni mwa masiku ambayo mwanadamu anapofanya kheri yoyote malipo yake yanakuwa ni zaidi kuliko akiifanya kheri hiyo katika miezi ya kawaida. Na ndivyo vile vile ambavyo akiifanya shari lolote au baya lolote, matatizo na madhambi yake hayawi sawasawa na madhambi ambayo angeyapata kama angeliyafanya mabaya hayo katika miezi isiyokuwa mitukufu. Tunakwenda katika mwaka mpya, tuwekeze katika mali zetu, tuwekeze katika elimu zetu. Vijana wengi ni msimu wao wa kurudi katika masomo yao ya kisekula. Moja katika matatizo au mitihani tuliyokuwa nayo, wako baadhi yetu huona kwamba elimu ya sekula haina umuhimu wote katika maisha ya kijana wake au maisha yetu ya dunia, kwa sababu tu vile alivyojiseti yeye katika dini kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulinielewa vyema katika khutba ya mwanzo juu ya yale maneno aliyosema kwamba laisa bikhairikum man taraka dunyahu liakhiratihi au taraka akhiratahu lidunyahu hatta yusiba minhuma jamia, kwamba hawi mbora wenu yule ambaye jicho lake linatazama akhera akawa hashughuliki na dunia yake, au akawekeza duniani hashughuliki na akhera yake. Kama ulinielewa vyema kule, utaelewa kwamba elimu ya sekula nayo ina umuhimu mkubwa kwa kijana wako na katika maisha ya mwanadamu. Tuna kizazi kikubwa leo, ili wakuelewe utakachokisema mbele yake, lazima kwanza watakutazama katika elimu ya sekula una nini. Ndio maendeleo tunayokwenda nayo mbele, na ndio kizazi kinachokuja ama tulichokuwa nacho. Huko nyuma mashehe zetu walikuwa nayo thamani na daraja na utukufu katika jamii kwa ile ile dini tu waliokuwa nayo, hata kama hawana chochote katika sekula yao, walikuwa wakisikilizwa na wakiwapata watu wakiishi nao katika mila zile. Lakini namna dunia inavyokwenda imemtengeneza mwanadamu kuelewa kwamba dunia yake ipo katika sekula yake, haipo katika dini. Hukuja kusali ni part time, yani muda tu wa ziada ambao anaweza akasali, lakini kikubwa muhimu kwake ni maisha yake ya nje ya sala, kazi yake, biashara yake, mali zake. Sasa Sasa huyu ili mpate na uweze kuelewana naye, ni lazima uje na mkao ule ule wa kisekula katika hizo elimu anazoziamini yeye, ndizo ambazo zitakufanya wewe uwe na kauli na lugha ya kumwelewesha akakuelewa hicho ulichokuwa nacho. Na ndio maana kama utatazama vyema, tuna wimbi kubwa la vijana ambao wana matatizo mengi katika dini, wanatoa fatwa za hovyo hovyo katika dini, na fatwa zao zikawa ni zenye kushikwa na zenye kutegemewa katika maeneo mbali. Msingi wa fatwa zile ni kwa sababu wamepita katika sekula na wamesoma dini kupitia hiyo sekula yao, ndio maana wakawa na nguvu na ndio maana wakazidi kutugawa hata katika mambo ya mu'taqadat kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Upi wajibu wako ndugu yangu katika imani? Tuna jukumu la kuwekeza katika mali, lakini pia tuwekeze katika elimu. Kama ambavyo tunawazingatia watoto wetu katika kumsoma Allah, na tukiambiana mara zote kwamba tusiangalie tu sekula, tuangalie na dini ya Allah. Mtengeneze katika dini yako, aijue imani yake, imsaidie juu ya kila atakachokisoma katika sekula yake. Lakini usimtengeneze katika dini yako ukamnyima kabisa kuhusu sekula yake na kuhusu dunia yake. Kwa maisha yanavyokwenda mbele, utakuwa haujamsaidia kikamilifu katika dunia yake. Tuwazingatie watoto wetu katika msimu wao wa masomo. Lakini hili lihusishe pia katika wapi unapompeleka akaisome hiyo sekula yake. Wenzetu wasiokuwa Waislamu leo wana ngazi tofauti tofauti za kielimu ambazo zinawalea vijana wao kuanzia mwanzo mpaka katika matokeo ya mwisho ya kupata elimu yao na kuingia katika kuyatafuta maisha yao kwa misingi ya elimu zao. Nursery school zipo katika kiimani zao. Ukienda primary school wanazo ambazo zinawalea watoto kwa imani zao. Ukienda katika sekondari kwa maana O level wanazo. Ukienda katika advanced pia wanazo. Ukienda katika ma university ndo hakuna mfano katika upande huo. Mtoto akianza naye katika chekechea, amekwenda naye katika shule ya msingi, amekwenda naye katika elimu ya sekondari, amekwenda naye katika level ya chuo, kwa malezi ya kiimani waliokuwa nayo wao katika misingi yao, unadhani kijana huyu baadaye atakuja kukengeuka misingi ya dini yake? Hawezi kukengeuka. Ataitumia vyema dunia yake kuelekeza katika dini yake aliyokuwa nayo. Sasa na sisi pia tunapaswa na tuna wajibu wa kujitazama vyema. Tuwekeze katika elimu ya vijana wetu ya sekula, lakini tazama ni wapi unapompeleka kwenda kuisoma hiyo sekula. Akaisome elimu ya dunia kwa misingi ya dini yake, ili kesho na kesho kutwa elimu yake ya dunia iendelee kuwa na msaada katika imani aliyokuwa nayo, ili kesho na kesho kutwa imani aliyokuwa nayo iendelee kumchunga na kumdhibiti katika misingi ya kile alichokisoma katika kuitengeneza dunia yake. Lau kama tutayafanya haya, tutakuwa tumepungukiwa na kizazi kikubwa ambacho leo kimekuwa ni chenye kulaumu baadhi ya watu miongoni mwenu kwamba fulani ana uwezo mkubwa lakini haitazami dini yake, fulani ana cheo kikubwa lakini hatazami Uislamu wake, fulani ana mali nyingi lakini hashughuliki kuhusiana na dini yake. Kwa nini tunawalaumu? Yawezekana kule walikokosoma wao hawakupita katika elimu ya sekula yenye malezi ya dini yao. Yawezekana waliisoma sekula kwa jitihada zao. Yawezekana waliisoma sekula pasina mchango wote kupitia dini na malezi ya dini zao walizokuwa nazo. Sasa nikuombe ndugu yangu katika imani, kuwekeza kwetu kupitia elimu ya vijana wetu, tukawekeze katika elimu yao ya dunia kwa misingi ya imani na malezi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hata nyie ambao Mwenyezi Mungu amewafungulia katika kipato, mna mali na mmewekeza katika mali zenu, hebu wakumbukeni wale ambao hali zao ni duni kuelekea katika msimu huu. Kuna watu wao Mwenyezi Mungu amewafungulia riziki, wao sadaka zao ili waone zimetekelezeka vyema, watafute kituo cha watoto yatima, anaona pale ndio sadaka yake imefanya kazi. Lakini anakwenda kule kituo cha watoto yatima, ila hali ndani ya familia yake Ana mtoto wa shangazi yake mpaka sasa hajui anaanzaje shule yake. Ana mtoto wa shangazi yake hajui mpaka sasa anaanzaje madrasa yake. Ana mtoto wa rafiki yake hajui mpaka sasa anaanzaje msimu wake mpya katika masomo yake. Na kama utakaa naye kumuuliza, mbona fulani ni katika watu zako humsaidii na uwezo unao? Jawabu kubwa atakalokuambia, hajaja kuniambia, mimi nitamsaidiaje? Aje, si ana shida? Mwenye shida lazima amfuate ambaye anaweza kumtatulia shida zake. Kama hajaja mimi nitamsaidiaje? Hebu yakumbuke yale maneno tunayoambiwa kwamba moja katika mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkono wako wa kulia ukitoa, mkono wako wa kushoto usijue. Maneno haya umeelewaje? Au umeyafahamu vipi maneno haya kwamba ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usifahamu? Manake toa kwa siri pale unapoona kwamba hapa panahitajika kutolewa. Usingojee kuja kuombwa. Unamuona kabisa mwalimu wa madrasa anayesomesha watoto wako ambaye unamlipa 5,000 kwa mwezi, na 5,000 wenyewe mpaka arudishe watoto mara tatu tatu nyumbani, ndio hela unayomlipa. Na unamjua kwamba mwalimu huyu anakaa chuoni kwake kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Jumamosi hatoki, wanabadilishana wanafunzi tu. Jumapili anashinda madrasa. Uwezo aliokuwa nao ni mdogo, lakini ana watoto yule anawasomesha. Uwezo unao, hebu nenda kamsaidie mwalimu huyu. Mwambie mwalimu, vijana wako watatu uliokuwa nao, hawa wawili nitawasomesha mimi, wewe pambana na huyu mmoja uliokuwa naye. Unamjua imamu wako hali aliyokuwa nayo. Kila ukija msikitini unataka wewe ndio mkuta amekaa mbele na kusalisha Allahu Akbar, na wewe ndio unafuata. Akikosekana swala moja tu unalalamika huko pembeni, imamu gani huyo haonekani? Imamu gani huyo hana time na ibada yake? Tumewaweka watusalishe, lakini hawana time na sisi, hawashughuliki na majukumu yao. Kipi unachomlipa kwa mwezi? Eti 100,000, 200,000, 300,000. Wakati wewe mwenyewe unalipwa huko mamilioni ya fedha na bado hayatoshelezi kuhusu maisha yako. Hivyo nadhani 200,000 zile tatu zile ndio zitakazoweza kumsaidia imamu huyu aendeshe familia yake, watu wale, aendeshe vijana wake wakasome shule zilizokuwa nzuri, aendeshe maisha yake binafsi naye na maendeleo awekeze pia. Haiwezekani. Lakini huwezi kumsaidia eti hajanifuata. Ikhwata al-a'izza, sio maisha na sio mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipoisoma ile hadithi, ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda, maana yangu moja niliyokuwa nayo ni kwamba wewe mwenye kipato leo ambaye Mungu amekufungulia, wakati ambao kila unachokifanya kinakubalika na kinakwenda vyema katika riziki zako, hebu watazame wale ambao wana uhitaji wa kutimiza majukumu yao kupitia kipato chako na uwasaidie. Nenda wafuate, mwambie imamu, shekhe, nimekuja, una watoto wangapi unasomesha? Wanasoma shule gani? Vijana wangu mimi wanasoma katika international school, wako wanasoma wapi? Na ukitazama maimamu wengi vijana wote wanasoma mashule ya kawaida. Msaidie, mwambie bajeti ya watoto wako ipo kwangu mimi, lini unakusudia kwenda kuwafanyia mahitaji yao? Kusanya, mpe, mwambie nenda kafanya, au mwambie niletee au vijana nikawafanyie mahitaji yao. Usisubiri akungojee baada ya sala akufuate shekhe, nina shida na wewe. Ukisogea mbele yake akuombe kile ulichokuwa nacho, na wewe umjibu kwa sauti kali. Mashekhe huwa tunawaambia mwe mnafanya kazi nyingine bwana, sio kusalisha peke yake haitoshi. Usisubiri hilo, mfuate umsaidie kila nilichokuwa nacho. Nimalizie khutba yangu kwa kisa kidogo juu ya hizi harakati za kimaisha. Tulisema kwamba tuwekeze katika mali na elimu. Nitakupa mfano tu kwamba hata hizi mali ambazo tunawekeza ni kupitia kazi zetu na kupitia sehemu kubwa ya biashara zetu. Lakini ziko biashara katika maisha yako upaswi kuzitegemea kwamba ndio kitega uchumi cha kuwekeza maisha yako ya baadaye. Ziko biashara ziko hivyo, ni biashara kwa sababu zinahitajika katika jamii tulizokuwa nazo. Hiyo ni hakika na ndivyo yuko vyema hivyo. Nitawapa mfano. Siku moja nikiwa moja katika misikiti nikifanya kazi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama hii tunayofanya hapa, alikuja mmoja katika waumini akanambia, Imamu, naomba uniombee Mungu, mambo yangu hayaendi vyema. Kamuuliza, sawa, mambo yako hayaendi vyema, unajishughulisha na nini? Akasema mimi ni mfanya biashara, lakini biashara zimekuwa nzito sana.
Na kila tunapopambana mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo naomba uniombee Mungu, Mungu afanye wepesi katika biashara zangu. Nilitamani kumfanyia fatha pale pale, lakini ikanijia tu kutaka kujua anafanya biashara gani. Maanake biashara nyingi siku hizi unaweza kumfanyia mtu fatha, kumbe biashara yenyewe ni ya haramu. Unaweza kumfanyia mtu fatha, kumbe biashara ambayo inatakiwa umuombea iache, sio aifanye. Wewe kumbe ukamwombea ufunguo zaidi. Kwa nikamuuliza, unafanya biashara gani? Yule bwana akatazama kulia, akatazama kushoto, akatazama nyuma, akaona hakuna aliyekuwa karibu yetu ila mtu mmoja. Akanambia tusogee pembeni mama. Tukasogea, nikamwambia unafanya biashara gani? Akaniambia imamu, biashara ninayoifanya ni katika biashara za kijamii tu. Akanipa wasiwasi vile anavyotazama usalama wa watu pembeni yetu ili aweze kusema biashara anayoifanya. Akili yangu ikaniambia huyu anafanya biashara haramu. Na mimi nikashikilia pale pale, unafanya biashara gani? Sawa, ni biashara ya kijamii, ni biashara gani unafanya? Akanambia imamu, mimi niko pale Muhimbili pale karibu na geti la hospitali pale. Unauza dawa? Akaambia hapana, kwenye kona pale kabla kwenda kwenye roundabout ndio kuna ofisi yangu pale. Unauza nini? Akaambia shekhe, mimi nauza majeneza ya kuzikia. Ndio biashara aliyokuwa nayo. Akanambia shekhe, kipindi cha nyuma hapa mambo yalikuwa mazuri sana, ilikuwa kwa siku mpaka nauza mpaka pisi 5 6 mpaka 10, lakini sasa hivi shekhe, naweza nikakaa wiki sijauza hata moja. Hebu itazame hii biashara, mtu anakuja umuombee Mungu biashara yake iende, anauza masanduku ya kuzikia. Ni kipindi gani ambacho biashara ilikuwa inaenda vyema? Kipindi cha corona. Kwamba corona aliuza sana, sasa corona imekwisha, biashara ngumu, kwa hiyo ni muombee Mungu. Maana yake ni muombee Mungu watu wafanyeje? Wafe ili yeye apate hela. Hii sio biashara ya kuwekeza katika maisha yako ya baadaye. Tuna jukumu la kuwekeza katika biashara zetu na mali zetu kwa hakika kwa ajili ya maisha ya baadaye. Basi katika elimu pia ni hivyo hivyo. Ekeza elimu kwa kijana wako, elimu ya hakika, sio elimu ya bahati mbaya. Umemfundisha mwanao kuosha maiti na kusoma khitma ndio ushawekeza kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hapana, huyu atakuwa hadi mpaka watu wafe. Manake kazi yake ni akisikia watu kuna msiba ajitokeze. Kuosha maiti bei gani? 30,000, 50,000. Hatusemi kwamba waosha maiti msiwalipe, walipeni, kazi ni ngumu hiyo. Nyinyi wenyewe hamwezi kuosha maiti za ndugu zenu. Lakini sio kazi mtu kwamba ndo akae hana chochote anasubiria kuosha maiti. Ndio atakukuta yale yule bwana alomuita shekhe na mwalimu amhitimishie nyumbani kwake, akaja na daftari la marehemu. Shekhe alipotazama daftari la marehemu anaona kaunta buku la kwaya tu majina yanapitiliza mpaka katikati. Yaani zile peji akizifungua kama majina ya wapiga kura vile, majina namna yalivyoongezeka. Mwamba akafikiria nifanyeje hapa? Tukianza kuyasoma ya majina mpaka yaishi hapa sitafika kesho hii. Akamwambia bwana, hapa itabidi usome majina matatu ya kiume na majina matatu ya kike tuwasilishie watu wote. Mzee akamwambia hapana, itakuwa wengine haiwafikii dua, ili wafikie lazima nisome jina moja baada ya moja mpaka tumalize majina yote. Sheikh akachukua ile kaunta buku akafungua kuangalia jina la mwisho, jina la 3000 na mia kadhaa. Akaona shughuli leo, majina kuanzia moja mpaka 3000 na mia kadhaa, kila jina likiwekwa Allahumma ighfir lahu warhamhu mpaka mwisho itakuwaje? Akamwambia basi shekhe, nimekuelewa mzee wangu, hamna neno, tutasoma, lakini utaratibu wangu uko hivi. Kama hauwezi kusoma majina matatu ya kiume na matatu ya kike tujumuishe, basi utaratibu wangu kila jina moja utakalolisoma hapo thamani yake kuweka ubani Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna ni shilingi 1000. Kwa hiyo tuhesabu majina uliokuwa nao ni mangapi, tupige calculator hapo tuone kwamba calculation yetu inasema majina 3000 mia kadhaa uliyokuwa nayo mara 1000 ni sawa sawa na milioni ngapi? Niwekee pembeni hapo, tutafanya mzee wangu. Kwa nini alifikia hapo? Kwa sababu hana kazi zaidi ya kuhitimisha, hana kazi zaidi ya kuosha maiti. Sasa kuna kazi, ni kazi ambazo zinahitajika katika jamii kwa sababu ni mahitaji, lakini sio za kuwekeza wala sio elimu za kuwekeza kwa ajili ya akhera, ila tuwekeze katika misingi ambayo itawasaidia watoto wetu leo duniani na kesho akhera kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika leo kwa kheri, tuyafanyie kazi haya kwa faida ya dunia yetu na kwa ajili ya akhera yetu. Atujalie katika wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim.